Inawezekana pia wewe unaumia vile ambavyo watu wanakusema labda kama kina Mwijaku anakusema vile, inawezekana inakuumiza sana.
Mimi niumize kwanza, unajua Dotto Magari kina nani wanakuwa wamaanishi kina Mwijaku kina Babalevo, ile ni kuchangamsha tu watu kwenye mitandao ya kijamii, lakini hawamaanishi tu kwamba wanamsema sio anapata endorsement ya bei rahisi, sio hamna. Unajua riziki ni kile Mwenyezi Mungu amekupangia. Ukiwa unapata milioni 10 hiyo ndio Mwenyezi Mungu alokupangia. Kwa unapata 700,000 ndio Mwenyezi Mungu alokupangia. Hamna riziki kubwa wala hamna riziki ndogo. Ukishindwa kuridhika kwa riziki ndogo anakupa Mungu, kwa hata siku ikija kubwa utashindwa. Hata kina Mwijaku pengine zamani walianza na ndogo zaidi ya Dotto. Kwa hiyo mimi kwangu sidhani kama inaniumiza. Najua watu wanataniana kina Mwemba bwana. Wewe Mwemba mwache msanii wangu bwana. Mwache influencer wangu.
Hizi ni utani ule kabisa, mtu anakazia kabisa kwa bwana Dotto bwana anapiga giza la fulani.
Hajawahi kuwa serious. Mbona Dotto alipo ya laki? Sababu mfano GS JNM Cargo. Wamelipa zaidi ya milioni 10 na. Sasa ni ndogo. Kwani hela nyingi sana. Wamelipa zaidi ya milioni 10 na. Ni hela ndogo ile.
20.
Milioni 20. Milioni 20 na sasa ni gari za milioni 20. Sasa milioni 20, milioni 20 ni hela ndogo. Si hela nyingi kabisa. Lakini hata hivi matangazo yake vidogo vidogo vya kwenye maji, duka anapata milioni 1 na laki 5 milioni. Sio pesa ndogo, unajua ni pesa nyingi. Sasa kutafuta hata watu wenye degree wenye nini ndio mishahara wanaolipwa kwa mwezi. Dotto anaenda kupiga kelele zake mbili tu. Ah, baba baba anaondoka na hiyo hela. Umeona?
Kwa hiyo
Tani mwingi. Tani. Tani tu mimi sidhani kama wanafanya. Sidhani kama wanakuwa wanamaanisha. Kwa nini wamaanishe sawa? Wanagombania nini?
sasa hivi sije kuona ukisupport wachekeshaji ya comedian nini, nitamani kuona katika usiku wa show ya Ndaro na Leonardo pale.
Unajua mimi sasa kazi ninayofanya inanifanya nachoka sana. Unajua mimi siku nzima toka asubuhi napokea masimu, naonana na watu, nafanya nini? Kwa najikuta ikifika usiku nakuwa nimechoka kweli. Unaelewa? Lakini wote wanangu kabisa kabisa, wengine baba wananipigiaga masimu. Kama Joe Master ile show yake ya kwanza alipigia masimu sana, mwanangu Isa bwana. Njoo bwana ndugu yangu nisaidie msupport niunge mkono. Nikamunga mkono lakini sikutokea. Nikamwomba msamaha lakini ndo wangu bwana mambo yangu. Mimi wewe usiku nakuwa nimechoka sana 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 sana.
Okay.
Umeona? Lakini ile juzi na wenyewe ndio hivyo hivyo usiku, lakini naona wadogo zangu ndio muda huo wanakuwa wako free. Mimi akili yangu ishachoka. Umeelewa? Lakini nitajitahidi sana sana niwe na waunga mkono na wasupport. Lakini wao wanakuwa wanaunga mkono na support, wanakuja ofisini, tunapiga nao story. Kwa hiyo na mimi si vibaya kuwa najitahidi na nitokee. Najua mje kuniona eh.
Kabisa.
Siku kokote kule.
Kwa sababu wewe muziki sasa muziki yako. Basi hata kwenye kucheka basi.
Basi najitahidi sana imani na kupiga hivi. Hata za wasanii nitajitahidi. Mwe mnaniona na huko. Sio mnanipata Tambuu Motors, unajua? Kwa hiyo nitajitahidi sana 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 inshallah.
Sahihi kabisa.
Tata na kuja mbele yoyote hakikisha utaniona. Kwa hiyo tega tu kamera umuone. Lakini pengine sasa nikavaa kapelo usinione, unaweza kuwa na kipara.
Ah, wewe tutakujua tu. Hizo tutakujua tu.
Basi sawa, watajitahidi sana nitokee sawa sana.
Nimekuuliza hivyo kwa sababu walitengeneza story moja kati ya Leonardo na Ndaro, yani TikTok nzuri na nyingine. Labda kwako upande wako nani anakufurahisha zaidi kati ya hao?
Wala mimi wale wote na wananifurahisha sana. Leonardo anajua, Ndaro anajua, Ndaro Kish. Wote nawapenda, wao wapatia vitu vyao kwenye mtandao ya Instagram. Kwa hiyo ni watu ambao wanafanya vizuri sana kwa mimi binafsi yangu. Napenda sana. Unajua napenda kucheka. Unajua ni napenda kufurahisha. Kwa hiyo wale ni watu ambao najua wananifurahisha vizuri sana. Na mimi naomba sana Mwenyezi Mungu wafanikiwe zaidi. Zaidi zaidi zaidi. Yeah.
Janako Marioo bwana amefanikiwa kufanya maulidi Allah bariki na alinde na mchumba wake ambaye wamezaa pamoja Paula katika kasi hapa ambaye lakini migumu nini kila 40 imefanyika Kiislamu Issa Tambuu. Pia tupongeze jambo la heri ili labda Paula kidogo anaweza akahamia huko.
Sasa mambo ya familia wao ndio sijajua wamekaa wamepanga vipi. Lakini kwa sheria ya dini ya Kiislamu ile si mtoto wa Bwana Marioo, sheria ya Kiislamu. Lakini si mambo yetu ya kidunia ni mtoto wake, na si vibaya kumfanyia arobaini ile sisi tunasemaga kuna Uislamu sana inakuwa ni hakika, ingawa ni mtoto wake ambaye amekuwa ameshafunga naye ndoa, kuna sheria zake, kuna utaratibu wa kufanya ili ikamilike hiyo hakika. Lakini yote ya yote mimi nampa hongera kama kijana na kwa familia ni moja ya hatua kubwa, lakini namshauri sasa na sheria zetu za dini ya Uislamu, dini yetu inatuwekea msingi mzuri. Ukipenda naishi kwa baraka na Mwenyezi Mungu anawabariki zaidi zaidi. Kwa hiyo Bwana Marioo, jitahidi sana kwenye ndoa. Mkaribishe kwenye Uislamu binti yule na utapata fadhila nyingi sana.
Achukue jiko.
Achukue jiko, achukue jiko.
Sawa. Pengine huu Mwaka labda watamani
Aha, itapendeza. Mimi unajua katika vitu ambavyo Mwenyezi Mungu amesema watu waharakishiwe kufanyiwa na binadamu ni mambo mawili. Cha kwanza ukifa inatakiwa uishiwe kuzikwa. Lengo ni nini? Lengo ni kwamba malipo yale ambayo umetenda kama ni mazuri au mabaya. Lakini la pili, mtu anataka kuolewa au kuoa anatakiwa aharakishiwe zaidi. Lengo ni kwamba usiende kufanya mabaya, ikiwa kufanya zinaa bila kushirikisha. Kwa maana mama hii anakuwa na nani mkubwa eh? Eh,
bwana dada yako au msanii rafiki yako sana
Harmonize.
Harmonize hii hapa ameposti RAYVANNY akaonyesha picha hapo msituni, chui pamoja na tembo, kwamba watu ambao wali zaidi ya miaka 10 wanafanya kazi inakuja hiyo kazi.
Eh, eh.
Uko tayari kupokea mzigo
Mimi kama Mtanzania kwanza, unajua mimi ni mtu ambaye na muumini wa amani, muumini wa furaha, muumini wa kitu kizuri. Na mimi nitakuwa kitu kizuri sana kwa sababu RAYVANNY msanii mzuri, HARMONIZE msanii mzuri. Badala vitu vizuri vikikutana vinakuwa vizuri zaidi. Nategemea itakuwa nyimbo nzuri, itafanya vizuri kwa taifa na nchi. Itatangaza sisi pia Tanzania. Kwa unajua kufanya vizuri wale, hata sisi Tanzania inafanya vizuri. Unaona nyimbo ya Nasibu kwa Maswapana imekuwa nyimbo ambayo inaitangaza Tanzania.
na
Tanzania iko kwa namna moja ama nyingine, Tanzania inakuwa inapata jina, lakini sasa kumi wote wasanii wazuri. Mimi naamini itakuwa nyimbo kali sana. Waiharakishe. Waiharakishe. Waiharakishe.
Ni bora waimbe Bongo Flava au wapite na
Sasa sijajua wao unajua ndo wasanii, mimi sio msanii. Wao nadhani washakaa wameona target tukipiga hivi tutatoboa. Kwa sasa hapa nitamuuliza baadaye RAYVANNY, nitakutumia message. Haya RAYVANNY nitakutumia uniambie kama pia au ni nini.
ila wewe ikitokea yote sawa.
Rayvanny timu ile nzuri. Watu wanajua kuimba. Umeshaelewa? RAYVANNY msanii mzuri, ana timu nzuri, ana mashabiki wakubwa. Hivyo hivyo na HARMONIZE ni msanii mkubwa na mashabiki wazuri. Kwa hiyo mimi sina mashaka kwa hapo. Lakini hata pata kitu kikali sana eh. Yeah.
Inawezekana Watanzania wengi wakawa wanafikiri, jaribu kufuatilia zile comment zao. Kuna wengine wanasema bana wasitoe mapiano bana, kwa sababu zilikuwa nyimbo fulani sehemu Tanzania kama watakuchoka, wengi na Bongo Flava labda kwa sababu ndo ladha yetu. Watakuwa wapo sahihi labda kwenye hilo mashabiki wanahisi kwamba labda wapige tu Bongo Flava.
Hasa kuna hilo nadhani mimi naweza tuachie wao. Unajua wao ndio wenye kazi yao. Sisi tunatakiwa tuwaombe watujalie kutupa muziki mzuri. Umeelewa? Watujalie kutupa muziki mzuri mkali. Yeah. Lakini mambo mengine mashabiki, unajua mashabiki ana uhuru wa kutoa mawazo yake. Huwezi kumkataza mtu kutoa mawazo yake. Mtu anatoa mawazo yote yale, ili tu atukani, madi ya sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kikubwa ni wao wasanii wakae na management zao zote mbili watengeneze kitu kimoja kizuri kisituangushe, sio wakafanya watu wakubwa lakini wakaja kufanya kitu ambacho si kizuri, itakuwa haina maana ya kufanya watu wakubwa. Watu wakubwa wafanye kitu kizuri zaidi. Unaona kama Nasibu anafanyaga na watu wakubwa wanafanya vizuri. Amazing sana, bunge la collab anafanya vizuri. Na sisi tunategemea hivyo.
Hivi kuna namna watakuwa wanamkosea RAYVANNY wakisema kuimba na msanii mdogo labda kama vile ambavyo waimba na Diamond mara mbili anajishusha kimziki?
Hapana, kwa nini? Kwa sababu kwanza kuna faida nyingi. Cha kwanza ni kuwasupport wasanii wadogo nao wapande juu. Unaelewa? Cha kwanza kuwasupport wasanii wadogo wapande juu. Lakini cha pili ni kuonesha kwamba jamii wewe ni mtu ambaye ni mzuri, unaweza kufanya kazi na mtu yoyote. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna sababu yoyote ya kusema eti anajishusha. Huwezi kujishusha kwa sababu hata ukiangalia wasanii wa mbele mbona wanafanya na underground kabisa.